Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza pamoja na kukusogezea yale yote ambayo ameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Uhuru, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Majira, gazeti la Machinga Sport, gazeti la Sport Uelekeo pamoja na gazeti la Sport Extra. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na zungumzia gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ambayo inamuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Young Africa, namzungumzia Gamondi, na habari hii inasema Gamondi moto unakuja, Gamondi afunguka, moto unakuja. Mechi ijayo katika michuano ya CAF ni Septemba 15 hadi Septemba 17 ambako atakutana na El Merreikh, ambapo Young Africa atakuwa katika uwanja wa ugenini akikutana na Al Merreikh. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. 5-5 za shtua makocha ligi kuu Tanzania bara, 5-5 za Young Africa ambazo zipo chini ya kikosi cha Gamondi za washtua makocha wa ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wababe hao wa ligi kuu walioanza kuifunga KMC 5-0, ila kuna waliosemwa kwamba kiwango chao, lakini pia wanacheza na timu ambazo ni mbovu. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ngumi taifa za pamba moto, huku draw ya makundi UEFA kufanyika na Kitayosce wako saiti Singida, huku Nado kujipata Azam FC, Dar City ABC, kazi ipo RBA. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Onana nimewasikia Kramo, sasa mambo fresh. Onana afunguka, nimewasikia huku Kramo mambo fresh ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ronaldo atengeneza rekodi mpya katika kurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. La gazeti la Mwanaspoti inaonyesha ratiba ya EPL kesho Jumatano, Ijumaa, ambako Luton atashuka dimbani kuweza kupigana na West Ham majira ya saa 4 kamili za usiku katika uwanja wa Kenilworth Road. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inasema makari Yanga ya ni kipindi cha pili, makari ya Yanga ni kipindi cha pili imefunga mabao 12 kati ya 17 katika muda kwenye mechi 4. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba yajipanga Boko Mkude warejeshwa Stars. Simba yajipanga huku Boko na Mkude warejeshwa na Stars, huku Zimbwe JR Kapombe pamoja na Clement Mzize pasipo kumsahau Feisal Salum Fei Toto wakitemwa ndani ya kikosi cha Taifa Stars. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Man U wajitosa kumsajili Torres katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti La Machinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, yupo kocha Gamondi, pasipo kumsahau namuona hapa kikosi ambacho kimeweza kutolewa cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Na habari kubwa katika gazeti la Machinga linasema majina kikosi cha Taifa Stars hadharani, majina ya kikosi cha Taifa Stars hadharani, huku Faisal Salum Fei Toto, Shomari Kapombe na Mohamed Zimbwe, pasipo kumsahau Mzize watupwa nje ndani ya kikosi cha Taifa Stars, huku John Raphael Bocco na Jonas Gerard Mkude wakirejeshwa kwenye kikosi hicho. Kunako ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi afunguka kuhusu Yanga kufunga magoli mengi. Gamondi afunguka kuhusu Yanga kufunga magoli mengi. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rafael Varane atakosa Arsenal, huku Mario kuyumba kimziki baada ya kuacha kufanya kazi na Chino. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mshambuliaji wa Man City ashinda tuzo mwana soka bora. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Wamachinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari kubwa ambayo inasema JKT bingwa CECAFA, JKT bingwa michuano ya CECAFA, Mkude Bocco warejeshwa kwenye kikosi cha Taifa Stars. Mkude na John Raphael Bocco warejeshwa kwenye kikosi cha Taifa Stars, huku Gamondi kila mchezaji atafunga mabao kunako kikosi cha Yanga Afrika. Gwiji kocha kupeleka tatu za ligi kuu Tanzania bara katika nchi ya Kenya. Ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ndumbaro apongezwa kuteuliwa mwanamichezo. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia habari au gazeti la Taifa Tanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Max Mpia, mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, wao hupenda kumuita mwalimu wa nidhamu. Na habari hii inasema mambo bado, Gamondi ahidi makubwa, Yanga iweke historia ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mzize aitwa Stars, Mzize aitwa Stars, huku Tembo Warriors waomba support wadau, huku Haaland, Saka watwaa tuzo za PFA na Kolo Muani agoma ili ajifunge na PSG. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Sport Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, namuona Mudathir Yahya, namuona Bakari Nondo Mwamnyeto, Sop Abdul Suleiman wakiwa wanajiandaa na kwenda kuelekea huko nchini Algeria kwenda kucheza mchezo wa kimataifa. Na habari hii inasema Taifa Stars ya kuwa pipa kwenda Tunisia. Taifa Stars ya kuwa pipa kwenda Tunisia kujiandaa dhidi ya Algeria, huku Simba yaiwekea mkakati mzito Power Dynamos. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, lakini kwa mbali namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika tamasha la Kizimkazi, na habari hii inasema Rais Samia, Waziri Mkuu wahudhuria katika tamasha la Kizimkazi Zanzibar jana, huku kampuni ya vinywaji kushirikiana na wizara kukuza michezo nchini. Katika ukurasa 6 wa Gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Meneja wa Chelsea ampa tano Raheem Sterling katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania yetu, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Sport Uelekeo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Gamondi, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africa, lakini pia kwa mbali namuona Kaze, huku nikimwona mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inasema Gamondi hapa kila mtu atafunga, Gamondi afunguka hapa lazima kila mtu aweze kufunga. Timu ya kuogelea yaenda Israel, huku Harambee Stars na mipango ya kombe la dunia. Dr. Ndumbaro waziri mpya wa michezo, katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kaze atupa jiwe gizani, Kaze atupa jiwe gizani, huku Mzize aitwa timu ya taifa, Fei Toto nje. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Sport Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia katika habari picha hii na habari hii inasema ni mabadiliko ya kimikakati, ni mabadiliko ya kimikakati. Rais Samia apangua baraza la mawaziri akigusa wizara nyeti za kimkakati kwenye serikali yake. Ni mabadiliko makubwa kuwahi kufanyika tangu aingie Ikulu mwaka 2021. Afuata nyayo za Rais Mwinyi akimteua Dr. Biteko kuwa naibu waziri mkuu, huku silaha nyeti achomeza na wachambuzi wamzungumzia sababu ya mabadiliko katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kwa nini cheo cha naibu waziri mkuu? Kwa nini cheo cha naibu waziri mkuu? Huku walioshika nafasi ya naibu waziri mkuu ambapo mwaka 1986 hadi 1989 alikuwa ni Salim Ahmed Salim, na mwaka 1993 mpaka 1994 alikuwa ni Augustine Mrema. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sasa mikoba hiyo imeweza kuchukuliwa na Doto Biteko 2023 ambaye ameweza kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili, ukurasa 3 na ukurasa 4 wa gazeti la Mwananchi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili hili la Mwananchi. Habari zinasema soka turufu mpya kufuzu kubadili uchumi wa Tanzania, huku Kizimkazi Day ni zaidi ya uchumi, siasa na burudani. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Idadi ya wafanyakazi wasiojua cha kufanya baada ya kustafu ya hapa katika ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema mabadiliko ya Samia, kilichojificha uteuzi naibu waziri mkuu. Mabadiliko ya Samia kilichojificha uteuzi wa naibu waziri mkuu. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Somo la biashara kuwa somo la lazima sekondari, huku Rais Bongo apinduliwa kizuizini. Rais Ali Bongo apinduliwa kizuizini. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kesi ya mauaji dada wa bilionea Msuya, mkuu wa upelelezi ashangaa wakili Kibatala kuwa na nyaraka za siri za jeshi. Katika ukurasa 5 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku makali ya Yanga ni kipindi cha pili, ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na gazeti hili la Nipashe linaonesha waziri ambao wameweza kutemwa, lakini pia wa mawaziri ambao wameweza Yupo naibu waziri mkuu wa wizara na nishati Dr. Doto Biteko, lakini pia hawa wameweza kuteuliwa. Yupo waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ambaye na makazi Jerry Silaa, lakini pia kwa mbali namwona naibu wa mifugo na uvuvi Mnyeti, pasipo kumsahau naibu waziri wa nishati Kapango pamoja na naibu waziri wa maliasili na utalii Faustin Ndugulile ambao wameweza kutemwa katika huu mkeka wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni aliyekuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo na makazi Dr. Angeline Mabula ameweza kutemwa, lakini pia kuna mtu ambaye ameweza kutemwa aliyekuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi sekta ya uchukuzi Atupele Mwakibete, lakini pia kuna aliyetemwa mwingine ambaye aliyekuwa naibu waziri wa maliasili na utalii Mary Masanja. Katika ukurasa 6 wa gazeti hizi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kina mama wawekeni kope bandia lenzi hatari kwa upofu. Kina mama waweka kope bandia lenzi hatari kwa upofu. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika gazeti hili, na habari hii inasema Rais Samia awaapisha Dr. Biteko na Januari. Rais Samia awaapisha Dr. Biteko pamoja na Januari ni kutokana na mabadiliko madogo katika baraza la mawaziri. Biteko aingia kwenye rekodi za aliyoandikwa Mrema na Salim. Katika ukurasa wa 4 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika wajue mawaziri waliotemwa katika ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Daktari Feki anaswa Muhimbili, Daktari Feki anaswa Muhimbili. Serikali yaonya watumiaji wa mitandao, huku serikali yatoa msamaha kwa wanaomiliki silaha na kuelekea mkutano wa Agraf wafanyabiashara wa aswa. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kenya mwili mwingine wafukuliwa Shakahola na wanafunzi wa kike wapatiwa baiskeli. Katika ukurasa wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tukiachana na gazeti la Majira mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mawaziri ambao wameweza kuteuliwa hapa. Namuona Waziri Doto Biteko, lakini pia kumbare naona Bashungwa, na habari hii inasema majembe mapya ndani ya wizara mpya, majembe mapya ndani ya wizara mpya. Rais Samia ameendelea kuamini vijana. Biteko, Bashungwa, Mavunde na Silaa wabeba dhamana kubwa ya uongozi, ni ishara tosha kuleta mabadiliko ya mageuzi ya kiuchumi, huku afanya mabadiliko ya makatibu na manaibu katibu katika wakuu. Katika ukurasa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ziwa Victoria laongoza idadi ya vyombo vya usafirishaji majini. Katika ukurasa 5 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia azishika masikio mamlaka masikio fursa za kutalii Tanzania. Ukurasa 5 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jeshi la polisi latoa msimamo salama, usalama silaha haramu kwa hiari. Katika ukurasa wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Wamachinga sauti ya nyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni katibu mkuu mpya ambaye amekwisha kuteuliwa Doto Biteko, na habari hii inasema panga pangua ya Rais Samia, Biteko aingia kwenye kitabu cha historia, amekuwa naibu waziri mkuu wa tatu baada ya kupita Dr. Salim na Mrema. Manaibu waziri wa makatibu na manaibu katibu wakuu wabadilishwa, huku waziri Mabula, Mary Masanja na Ndugange waachwa. Katika ukurasa wa 8 ukurasa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Bashungwa Mavunde silaha waahidi makubwa mapinduzi ya maendeleo. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wasomi, Rais Samia ni muumini wa maendeleo, ndio maana anawapa vijana dhamana ya uongozi, huku watumiaji silaha haramu kikangoni. Jeshi la polisi latoa wito kusalimisha kwa hiari wamiliki wa silaha hizo. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari picha hapa tofauti tofauti zikionyesha mawaziri ambao wamekwisha kuteuliwa katika serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema historia yajirudia uteuzi wa Dr. Biteko, huku Rais Samia apongezwa vunja wizara ateua ahamisha mawaziri, huku Silaha Mnyeti Kitandaru Kapinga Kiheza wapya. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Biteko naibu waziri mkuu wa nishati, huku Dr. Angeline Mabula pamoja na Mary Masanja wateuliwa watemwa katika huo mkeka mpya, huku Jerry Silaa pamoja na Profesa Makame Mbarawa wateuliwa upya, huku Innocent Bashungwa pamoja na Mavunde wateuliwa kuwa naibu waziri wa madini, mwingine ujenzi na uchukuzi. Serikali yatoa miezi miwili kusalimisha silaha. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mashahidi mjane wa bilionea Msuya akiri kumuua wifi yake. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpango wa Shukuru Samia faraja ya msiba. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Yetu katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa ameweza kufanya uteuzi kadhaa katika serikali yake, na habari hii inasema pangua pangua ya Samia wagusa pia naibu waziri David Silinde aliyehamishwa Wizara ya Kilimo akitokea katika mifugo na uvuvi, huku Alexander Mnyeti akiteuliwa kuwa naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Wadau wapongeza, wasema wote ni wazoefu, watafanya kazi iliyotukuka. Katika ukurasa wa pili gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mawaziri walioteuliwa waliohamishwa wizara jana hawa hapa katika ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Polisi yaita wanaomiliki silaha kinyume cha sheria wajisalimishe kwa hiari kusamehewa. Katika ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Balozi Shelukindo ihakikishia ushirikiano na WWF, huku kampuni ya vinywaji kushirikiana na Tanzania Wizara ya Michezo katika kuleta na kuinua vipaji nchini. Katika ukurasa 7 gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Yetu mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii imeweza kupewa kichwa ambacho kinasema Samia amteua Doto Biteko waziri mkuu. Samia amteua Doto Biteko naibu waziri mkuu. Doto afunguka afuata nyayo za kina Salim pamoja na Mremo. Jerry Silaa aingia baraza la mawaziri huku afuata waziri wa ujenzi na uchukuzi. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Doto Biteko naibu waziri mkuu wa wizara ya nishati, huku Jerry Silaa waziri wa ardhi, Mohamed Mchengerwa waziri wa TAMISEMI. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema vijana 763 wa BBT wahitimu mafunzo. Ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ziwa Victoria laongoza idadi ya vyombo majini, huku baada ya Royal Tour arekodi filamu nyingine ni ya utalii ambayo imeshirikiana na Mchina kuvutia watalii milioni 3 kutoka chini. Ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwinyi mkutano mkuu.
CCM kufanyika Zanzibar, huku maandalizi mkutano wa RFG 2023 yavuka lengo. Ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye amekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambao umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu naitwa Maret Nisanga, wengi hunipenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada, nikutakia usiku mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Endelea kutulia na sisi, lakini endelea kuifuatilia Sanga TV kwa habari na burudani zaidi. Asante na kwa heri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.